Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo atafuatiwa na Mheshimiwa Haji Makame Mlenge. Mheshimiwa Esther Amos Bulaya ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuchangia Wizara ya Maji. Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii. Napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kutekeleza miradi ya maji nchini kwa kutoa pesa. Mheshimiwa Spika, napenda pia kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Mwanangu Aweso pamoja na naibu wake Mheshimiwa Kudo kwa kazi nzuri wanazozifanya. Nampongeza pia watendaji wote wa Wizara ya Maji, bila kumsahau kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Mpanda Rehema Nelson ambaye anakaimu kwa kazi nzuri anazozifanya sasa pale Mpanda. Mheshimiwa Spika, mji wa Mpanda una matatizo ya maji. Maji yamekuwa yakitoka kwa ratiba kwa miaka yote. Tunayo maji kutoka Ikolongo 1, Ikolongo 2 pamoja na Konoge, lakini maji hayo hayatoshi. Tuna maji ya miji 28. Tunashukuru serikali imetoa pesa pale takriban bilioni 22. Tunasema asante sana kwa serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa maji na mradi huo unaendelea pale. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna wananchi ambao walipisha ule mradi katika eneo lile la bwawa la Milala takribani wananchi 520 wanadai, wana madai yao. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri Aweso ushirikiane na waziri wa ardhi ili muweze kuwalipa wananchi hao kwa sababu wamepisha huu mradi wa miji 28. Mheshimiwa Spika, kwenye mkoa wetu wa Katavi suluhisho kubwa la maji ni kuvuta maji kutoka ziwa Tanganyika. Tunaomba Mheshimiwa Waziri uweze kulichukulia hili kwa uzito, uweke consultant waweze kufanya research zao na maji yaweze kuvutwa kutoka ziwa Tanganyika ili yaweze kusaidia mkoa wetu wa Katavi, lakini pamoja na mkoa wa Rukwa pamoja na mkoa wa Kigoma pamoja na vijiji vinavyopita kwenye mkoa huo. Mheshimiwa Spika, nipende kutumia pia nafasi hii kutoa pole kwa wananchi wa mkoa wa Katavi, wilaya ya Tanganyika ambao wamepatwa na janga la mafuriko kule kwenye kata ya Karema, kata ya Ikola, kata ya Kapalamsenga, Isengule pamoja na vijiji vya pembezoni. Wamepata matatizo ya mafuriko, maji yamejaa kwa sababu wako pembezoni mwa ziwa Tanganyika na nyumba zao zimebebwa na maji. Serikali sasa hivi imewapimia viwanja vingine kwenye eneo lingine ambalo liko juu kama mlimani. Eneo hilo Mheshimiwa Spika halina maji, halina miundombinu ya maji. Ninaomba pesa walizoomba kwenye wizara yako ya maji, Mheshimiwa Aweso, uweze kuwapatia. Kama sijakosea ni takriban bilioni 3,600,000. Ninaomba sana, niko chini ya miguu yako Mheshimiwa Waziri mwanangu, uwape, kwa sababu wananchi wale wanateseka, hawana mahali pa kukaa, wameweka tu maturubai. Manake miundo mbinu yote ya maji kwenye kata hizo nilizozitaja pamoja na vijiji imemezwa na maji, ziwa Tanganyika limejaa. Mheshimiwa Aweso, sisi kama mimi nikiwa mama mmoja natoka mkoa wa Katavi, tunapenda sana kazi zako na wewe ni msikivu, tunaomba hili swala ulichukulie kwa uzito. Mheshimiwa Spika, swala lingine ambalo ningependa kulizungumzia hapa ni ulipaji wa wakandarasi ambao wanafanya kazi za maji kwenye mkoa wetu wa Katavi, lakini pembeni pia na sehemu nyingine, waweze kulipwa kwa wepesi ili wafanye vizuri zile kazi za maji. Manake mtu anapochukua tenda kwenye Wizara ya Maji anategemea afanye kazi ili aweze kulipwa. Ninaomba wawe wanaharakishwa kufanyiwa malipo yao ili waweze kutekeleza kazi zao vizuri. Mheshimiwa Spika, mkoa wetu wa Katavi katika sensa mwaka jana iliyopita watu wameongezeka mara mbili. Baada ya kuongezeka mara mbili, Takribani wakazi wa mji ule wa Mpanda lakini pamoja na mkoa wa Katavi wameongezeka, sio kama wakazi wa miaka ya nyuma. Ndio maana tuna uhitaji sana wa maji kwenye mkoa wetu wa Katavi na tuna uhitaji sana sana wa kuvuta maji kutoka ziwa Tanganyika. Lakini kwa sababu tunakwenda kujenga gridi ya maji kama ulivyosema mwanangu kwenye ripoti yako, kutakuwa na gridi ya maji ya kitaifa ambayo kuna maji kutoka mkoa Katavi, ziwa Tanganyika yatakwenda kuhudumia hii mikoa mingine, lakini pia maji, gridi ya maji nyingine itatoka ziwa Victoria ambayo ndo maji yamekuja mpaka Tabora, nafikiri na mito mingine kutoka Ruvuma. Baadaye takriban tunategemea baada ya miaka 10.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana Amina. Mheshimiwa.